Dozen Selection.
Behind story ya nyuma kwamba wewe Abba na mdogo wako Hanstone hamkuwa na maelewano mazuri, tunakumbuka vizuri, au sio? Lakini pia kwenye album tumeona dogo yupo. So far sasa hivi mmepatana, mko sawa au issue ikoje?
Hakuna ugomvi, hakuja kutokea ugomvi kabisa kabisa. Na he is my brother. We are all Tanzanian brothers and African brothers. Tuko hapa kwa sababu ya kusapotiana, kwa sababu ya kushow love to each other na vitu kama hivyo. So yupo kwenye album yangu as well. Yeah.
Atarudi kwenye, utamuweka kwenye Abbah Music labda?
Nadhani sio swali sahihi la kujibu sasa hivi, lakini he is our brothers, he is our brother na yeah, yupo kwenye album na ni mdogo wangu na nothing can change that.
Sawa, ni mdogo wako na huna mpango wa kumrudisha. Inasemekana anatarajiwa kusajiliwa kwenye lebo moja kubwa. Je, unafahamu lolote labda hilo au kuna taratibu ulifuata wakati unamshirikisha?
Nadhani sio sehemu sahihi ya kuongelea. ABBAH The Evolution ni album kubwa sana, unajua, na ina wasanii wakubwa kama yeye, na wasanii ambao wanaashiria nyota kesho na kesho kutwa kuwaka. So yeah, ABBAH The Evolution iko kwa ajili ya ku lift up watu kama yeye. So yeah.
Okay, sawa. Labda kwa hapo kwenye kujibu, unajua sio issue za migogoro wala nini. Leo umesema unatambulisha video ya wimbo ambao umemshirikisha Jux. Kuna kipindi mlikuwa mkifanya kazi karibu sana na Hanscana. Ameshiriki kwa namna gani kwenye hizi? Naye pia tulisikia kama kuna mkwaruzano Hanscana pembeni kidogo, na aliyesababisha mikwaruzano kidogo anahusika Darasa fulani hivi. Je, hapo koje koje?
Unajua bana, maneno yapo na hayawezi kutokuwepo kwa sababu dunia bado ipo. So ili dunia leo iwe dunia, lazima kuwe na maneno kama hayo ya kusikika ambayo sio ya kweli, lazima kuwe na maneno ya kweli, lazima kuwe na vitu vingi vingi tofauti. So mimi na Hanscana hatujawahi kabisa sio kugombana tu, hata kukwaruzana kwamba kuwa na misunderstanding ndogo ndogo, hatujawahi. He is my brother na mara nyingi nampigia simu kwa ushauri kwenye vitu kushirikishana hapa na hapa, nashirikishana sana. So hatujawahi kuwa na ugomvi kabisa, sababu hii nasikia mara kadhaa sasa naulizwa, najaribu kufikiria kwa nini watu wameuka picture ambayo haijawahi kutokea. Hanscana is my brother na hatujawahi kugombana kabisa kabisa. Yeah.
Okay, hapo hapo album ina ngoma 16. Kwa nini ukaanza na ngoma ya Jux pamoja na wewe?
Swali zuri. Nimeanza hiyo nyimbo kwa sababu ni one of my favorite song kwanza, lakini Jux is my favorite artist as well, is my brother. Amekuwa ana mchango mkubwa sana kwenye album, kitu ambacho ukijui. Kwa nini Jux amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye album? Sio tu kwa yeye kuimba, kwenye vitu vingi sana ambavyo pengine vingine siwezi kuviongea hapa, lakini wewe jua tu kwamba Jux amekuwa ni brother mwenye mchango mkubwa sana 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 sana. Lakini katika video zangu ambazo nisha shoot, hiyo ndio ilikuwa video ya kwanza mimi kushoot ya kuonyesha appreciation kwamba kwa vitu ambavyo tunafanyana as brothers na Jux, kuonyesha kwamba I really appreciate him kwa kwenye album yangu, lakini pia na vitu kama hivyo. So yeah. Lakini sorry, hapo hapo kwenye hii album kuna nyimbo nilisahau, nadhani nilipitisha macho. Inaitwa Amida, ni nyimbo ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz pia ipo kwenye album, so nilipita kidogo macho najua. So yeah.
Nataka kusikia maproducer ambao pia wamekutangulia, watu kama kina P Funk, wakina Machachari, hata pia mshikaji wako Mr. T, waliplay part gani kwenye album yako?
Unajua hao ni mabrother na watabaki kuwa brothers. So na kitu ambacho kijui sio wao tu peke yake, hata kuna baadhi ya maproducer ambao tuko kwenye industry, wale maproducer wa age yangu, akina Kimambo, akina S2 Keys, akina nani, akina Moko, akina Mr. T-Touch. Nilijaribu kuwashirikisha kwa namna moja au nyingine kwamba sikiza, unasikiaje na vitu kama hivyo. So muziki huwezi kufanya peke yako mzee. Unajua lazima ujoin force ili kuweza kupata kitu kikubwa. So hata wao pia kwa namna moja au nyingine kwenye ushauri wameshiriki. Yeah. Kwa sababu lengo sio mimi ni kuwe au niende. Lengo ni kukuza muziki wetu wa Tanzania uende duniani. So kama nasema nataka niupeleke mimi peke yangu and then naongelea kuhusu umoja, it doesn't make any sense. Kama naongea kitu kwa umoja kwamba sisi kama Tanzania tunapush muziki wetu wa bongo kufikia sehemu, na inabidi niwe mimi na timu ya watu ambao wote tunaweza tukawa na potential kupush hivyo vitu. Yeah.
Sawa, hapo hapo kwenye kuongezea mambo ya ushirikiano, Ile linaenda likawa la kidaku, lakini kwa sababu uzuri uko hapa, hebu tujibie tu. Maproducer wanadai pia kuna muda nyinyi kwa nyinyi kwenye maisha mnagongana, ndio maana kunakuwa mna ushirikiano. Kuna kipindi uliwahi kuonekana na mrembo ambaye aliwahi kutoka na Estukizi, alikuwa anadaiwa akitoka na Estukizi.
Okay.
Tueni. Sasa vipi ukaribu wako na Tueni ulikuwa ni kimahusiano ama ilikuwaje?
Okay.
Inaonekana kama ingeweza kuleta chokochoko kidogo.
Kiukweli kabisa nisije nikadanganya, unajua kama nilivyokuambia mimi niko hapa mimi I'm very positive guy, niko hapa kwa sababu ya kusapotiana tu kama brothers and sisters. Kuna mtu akisema anataka msaada kutoka kwangu na mimi naona 100% naweza nikatoa msaada huo kwa namna moja au nyingine, nafanya bila kufikiria mara mbili mbili. Huyo yeye ni pia ni msanii, kitu ambacho kijui. Sijui kama nitakuwa sahihi kuliongelea hapa, lakini nilikuwa najaribu kufanya kazi yangu kama producer, tuna vitu tulikuwa tunajaribu kuvifanya na vitu kama hivyo. So yeah, ni msanii tu, unaona ana post picha yuko kwenye studio tofauti tofauti, kwa Kimambo, kwa wapi wapi, kwangu. So sisi tuko na project na tumefanya project tayari, tumemaliza. Na nadhani baada ya kufanya project tumemaliza, hujasikia kama tushawahi kuonana au vipi, ni kwa sababu ya project tulionana na vitu kama hivyo, tumefanya project tumemaliza. I thank God, yeah.
Hamna lolote lilopita katikati.
Hapana, na ndo vile ambavyo najaribu kuambia kwamba dunia ili iwe dunia ikamilike lazima kuwe na maneno mengi ya uongo, ya ukweli na vitu kama hivyo, ili ikamilike kuwa dunia. So hauwezi kukataza maneno watu kuongea, hauwezi kukataza maneno watu kuongelea vile ambavyo wao wanajisikia kuongelea. So hakuna ukweli wowote. Yeye ni msanii, mimi ni producer, tulikuwa tunafanya kazi, tumemaliza project na vitu kama hivyo, yeah.
Haikuleta shida kwenye mahusiano yako, relationship zako labda, na kama ipo Abba kwa nini ameifanya private?
Amna, haikuleta matatizo. Matatizo yalitokea wapi kama ni swala ambalo linahusisha kazi, ni swala ambalo halina ukweli wowote ambao wanauongelea hapa. So ni swala la kazi na mahusiano yangu yanajua kazi na yanaheshimu kazi. So yeah, katika misingi ya kikazi ilikuwa hivyo, yeah.
Hapa tumeona wasanii mbalimbali wakiwa wanaachia kazi zao, huwa kuna platforms unakuta tayari zinakuwa hiyo album inakuwa exclusive katika hiyo platform. Sijui kwako iko vipi, album yako itapatikana kwenye platform ipi zaidi exclusive?
Sasa hivi tu hapo ukichukua simu yako ukiingia kwenye platform yoyote duniani, ukianza tunayo nyimbo ya Jux, hiyo Blessings ipo kwenye platform zote ambazo wewe unazijua zote.
Okay.
Ukiingia saizi hapo ukiandika Blessing kokote utamuona. Umeona bana. So yes, lakini pia hata album tayari nime hata jaribu kusambaza link ya kwa ajili ya kupreserve ikitoka album itapatikana kwenye platform zote duniani na vitu kama hivyo. So yeah.
Umeamua kufanya mabadiliko, ni kweli, lakini mziki wa Tanzania ni mpana sana na umejaribu kushirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini kuna waimbaji wa taarabu umewasahau kidogo. Ukiwa kama producer, una matarajio gani kwa wasanii wa taarabu? Kuna mama yetu Khadija Kopa, kuna Isha Mashauzi. Tungepata hiyo ladha kidogo, tungesikia raha sana. Unazungumziaje hilo?
Ni wazo zuri sana, ni idea nzuri sana sababu itaweza kuleta kitu tofauti kidogo kwenye hizi album zetu. Lakini tunasema ushamba ni kwenda tu, kurudi mtu anakuwa mjanja. So kwa sababu this is my first album and I'm looking kuwa na album nyingine tena baada ya album hii, nadhani kama kutakuwa kuna mistakes ambazo tutakuwa tumeziona sisi kama management au mimi kama producer kwenye next album hazitakuwepo. Kwa mfano kwenye next album, kwenye hii album tumeshindwa kuona hao watu wa taarabu. Ni wazo zuri, mimi nitalichukua nitalifanyia kazi kwenye next album. Tutasikia watu kwenye taarabu pengine, na sio taarabu peke yake, hata Mdumange, hata cha Uruguay, hata Segere, hata whatever whatever. So yeah, tutegemee kuona vitu kama hivyo kwenye next album. Yeah.